Kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwashukuru walipa kodi wote kwa mwaka wa fedha 2021/22 kwa kutuwezesha kukusanya jumla ya shilingi trilioni 22.99 ambayo ilikuwa sawasawa na kiwango cha asilimia 99.22. Maana tulibakiza kidogo tu kufikia asilimia 100. Ingekuwa ni hesabu za ku round off, maana yake ni kwamba ni sawa na asilimia 1 tu, au sio? Kwa hiyo tunawashukuru sana walipa kodi wote nchini. Najua tulitoa press release wakati fulani, lakini tunaona tuchukue nafasi hii kuwashukuru kwa ufanisi huo. Kwa sababu tunapofanikiwa hivyo, maana yake ni kwamba tunaiwezesha serikali kuweza kutekeleza mipango yote iliyokusudiwa kikamilifu. Kama ilipanga kupeleka pesa za maendeleo, tunajua itafanyika, pesa za matibabu, kwenye elimu, kwenye maeneo mbalimbali, hakika inakuwa inafanyika vizuri. Pamoja na kwamba wamelipa, lakini vile vile sisi katika kutekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais alipokuwa anaapishwa kwamba tukusanye kodi kwa weledi, tuongeze wigo wa ukusanyaji wa mapato, lakini vile vile tuwasikize walipa kodi, jambo tulitekeleza kikamilifu, na ndio maana limetuwezesha kupata mafanikio haya makubwa kwa kufikia asilimia 99.22. Katika kipindi hicho tutekeleza yale maagizo matatu, tuliweza kukaa na walipa kodi kwa nyakati mbalimbali. Moja, katika kuwaelimisha, kuwaelewesha, lakini pale wanapokuwa na changamoto tuliweza kukaa pamoja kwa namna mbalimbali, aidha kwa mikutano kama ya semina, lakini mameneja wetu wa mikoa na wilaya pia walifanya njia za kiubunifu kama kuwa na kitu kinaitwa breakfast meetings za walipa kodi, ili kuwasikiliza, kuchambua nini wanapitia ili waweze kulipa kodi zao. Kwa hiyo haya mafanikio mnayoona pia yametokana na huu ushirikiano na ubunifu mbalimbali ambao tuweza kupata. Kama mnakumbuka mwanzo wa mwaka huu au kwenye mwezi wa tatu, wa pili, wa tatu, tuliweza kuzindua mfumo wa uwasilishaji wa return za VAT au kodi ya ongezeko ya thamani kwa njia ya kielektroniki. Hili lilituwezesha kwanza kuondoa usumbufu uliokuwepo kwa watu kujazajaza makaratasi na mafomu na kuyakimbiza ofisini kwetu, hasa hiyo siku ya mwisho anakimbia ofisini saa 11 na kuta ofisi imefungwa. Kwa kimtandao anaweza kuendelea kufanya kazi yake akatuma kwa mtandao hadi saa 6 za usiku bila usumbufu wowote. Kwa hiyo kwanza iliondoa usumbufu huo na ikaongeza ufanisi, lakini pia iliondoa mianya ambayo labda ulikuwa inasababisha upotevu wa mapato upande wa kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akaleta risiti yenye udanganyifu akaiwasilisha, lakini kwenye mfumo wenyewe unatambua risiti halali na isiyo halali. Kwa hiyo udanganyifu unakuwa unapungua. Lakini kwa sababu hiyo basi, kuanzia huo mwezi wa pili hadi sasa tumekuwa tukiona makusanyo upande wa VAT yanaongezeka mwezi hadi mwezi. Katika mwaka wa fedha tumepangiwa kukusanya trilioni 23.65. Sawa? Trilioni 23.65 ambayo ni sehemu ya bajeti ya serikali ya trilioni 41.8, sorry, nukta nne nane. Maana yake ni kwamba katika bajeti iliyopangwa na serikali ya trilioni 41.48, sisi tunataka tukusanye trilioni 23.65. Nitoe shukurani kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa serikali kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wetu wa fedha na mipango na timu yake yote pale wizarani, pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na wote waliosikia sauti ya maombi yetu ya TRA ya uhitaji mkubwa wa watumishi, na wakaweza kutupatia watumishi 2,100 ambao ni nguvu kazi Kubwa itakayotuwezesha sasa kuweka watu kila eneo ambayo inahitaji kuwa na mtu wa kuweza kukusanya kodi.